Na tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu inatahadharisha kuwa serikali inarejea katika siku za kutozingatia sheria za kibinadamu katika historia yake. Haya ni kutokana na kuongezeka kwa visa vya utekaji nyara. Tume hiyo inaripoti kuwa imerekodi visa 1376 vya kukamatwa bila ya kuzingatia sheria pamoja na visa 610 vya majeraha kutoka tarehe 18 Juni hadi Novemba mwaka huu. Mwige William na uketo wa taarifa hii.
Saa chache kabla ya hotuba ya Rais William Ruto bungeni kuhusu mustakabali wa taifa, Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu imetoa ripoti ya mustakabali wa haki za binadamu nchini Kenya kwa miezi 18 iliyopita. Serikali ikikosolewa kuwa ni wakati wa kuwa makini katika kutekeleza miradi ya maendeleo bila kuathiri maisha ya wananchi. Tume hii ya haki za binadamu ikikosoa serikali wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuhusu ongezeko la visa vya utekaji nyara, ikionya kuwa ni kinyume na misingi ya haki za binadamu.
The daring happenings recorded on videos and photographs are some of photographs, some even displaying civilian and security agent number plates, are rapidly taking the country back to the dark days of our history.
KNCHR inadokeza kuwa tangu tarehe 18 Juni imerekodi visa 1376 vya kukamatwa pasi kufuata sheria pamoja na visa 610 vya majeraha. Majeraha mengi yanaripotiwa kusababishwa na maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji.
Most of the injuries were inflicted by the security officers against protesters.
Tume hii pia imekosoa takwimu zilizotolewa na huduma ya polisi ya kitaifa kuhusu waliotoweka, ikiorodhesha visa 74 vya waliotoweka kwa kutekwa nyara chini ya kipindi cha Juni hadi Novemba mwaka huu, ambapo watu 26 bado hawajulikani walipo. Kwa upande mwingine, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yameonya kuwa taifa chini ya uongozi wa Rais William Ruto linaelekea katika mwelekeo usio sawa.
A government that destroys the economy at home so that it can focus on pushing Kenyans out of the country, whereas its ministers and high-level officials are displaying opulence and arrogance, is concerning.
Mr. Ruto and the political class stop meddling and frustrating independent institutions responsible for investigation, prosecution, hearing and determination of corruption and human rights cases.
Mashirika haya mawili yamehimiza serikali kuheshimu katiba, haki za binadamu na kushughulikia maslahi ya wananchi. Mwige William, Runinga ya TV47.